Vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu katika ile section ambayo tunakusogezea zile info fupi fupi ambazo zinatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram. E bwana, sakata ambalo linamhusu Menina na Mwijaku kuhusu picha za faragha na video ambazo zimetrendi siku kadhaa iliyopita zinazidi kuwa big deal na kuleta mambo mapya kila siku. Sasa leo imetrendi picha ambayo inamuonyesha Menina pamoja na Mwijaku wakiwa faragha. Sasa hii picha imetrendi mida ya usiku hii, ipo kwenye mitandao mbalimbali ya watu huko Instagram, na nikajaribu kupita pita kwenye comments nione watu wa Tanzania wanaichukuliaje hiyo picha na wana kipi cha kuongea. Most of comments zinasema kwamba moja kwa moja inawezekana Mwijaku ndiye ambaye ni mhusika mkuu wa kusambaza video na pictures ambazo zilikuwa zimetrend siku kadhaa zilizopita. Ni kwa sababu picha ambayo wako pamoja inaonyesha kabisa walikuwa ni vyumba vya hoteli au lodge, na picha inaonyesha kama ni watu ambao wametoka kuoga either after kufanya vitu vyao, either before ya kufanya vitu vyao. Sasa nimeleta kwako kwa mwanajicho la Uswazi ili na wewe ujaribu kuichambua vizuri, uone kwamba hicho kinachosemwa na watu wengi ni chenyewe au sio chenyewe. Na ikumbuke kwamba sakata lilivyokuwa limetokea, Mwijaku aliwekwa ndani kwa muda na akatoka kwa zamana. Lakini kwa upande wa mwanadada Menina hakuna info zozote ambazo zinaelezea hali yake ikoje kwa sasa, kwa sababu amefunga mitandao yake yote ya kijamii, hususan Instagram na pia kwenye simu watu hawampati ambao ni watu wake wa karibu kabisa yani. Sasa basi, drop comment yako hapo chini utuambie kwamba umeelewa nini kwenye picha hii hapa, na je, kile ambacho kinasemekana kwamba huenda Mwijaku ndiye mhusika wa kusambaza hizo picha na videos ambazo zimetrend siku kadhaa zilizopita ikawa ni kweli au si kweli? Wewe unaonaje? Drop your comment. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuko Facebook, tuko Instagram na hapa mjini YouTube kwa jina moja tu, Jicho la Uswazi. To follow Instagram, to follow Facebook, lakini pia usisahau kusubscribe hapa YouTube. Mimi naitwa The Man Behind. Until the next time.